Shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Da salama.
Za
Da salama, samahani kwa usumbufu. Nilikuwa naulizia kama nimemkuta Yuni.
Unasema?
Nimekuja kumuulizia tu Yuni kama nimemkuta mama.
Yuni, mbona Yuni alishafariki muda mrefu?
Yuni ameshafariki?
Ndio.
Mama, vipi?
Eti anamuulizia mdogo wako Yuni.
Poa poa. Bro, vipi?
Fresh na kwaje?
Umekosea nyumba huko?
Unajua mnanichanganya kidogo. Na blaza. Unajua mimi huyu Yuni ambaye namuulizia na uhakika wa 100%.
Wake namna gani babu? Mbona unataka kukumbusha machungu ambayo yameshapita? Mbona vitu tulishavisahau, lakini hivi mna shida gani lakini wananchi wa ile eneo?
Jamani, wewe ni mimi alinileta mpaka hapa na akaniambia anaishi na mama yake na ndugu zake.
Sikia nikwambie kitu kimoja basi. Sisi tumeshasahau machungu. Sijui kama unanielewa. Sisi tumeshazika, tumeshasahau. Huyo mtu unatuambia sisi. Brother, naomba uondoke. Kabla hujaiona sura yangu ya pili, naomba uondoke.
Basi samahani jamani.
Usitaki kuujua upande wangu.
Sawa, samahani.
Mama naomba ingia. Mama naomba ingia. Oya babu. Timua. Usitaki kujua upande wangu wa pili asiye mzee.
Hey, hello. Upo wapi? Nipo hii njia ambayo kila siku unanipitiaga hapa. Haya, poa, nakusubiri.
Mama,
Ah, wow.
panda twende basi.
Mimi sitaki kuondoka. Unajua mguu nimetoka kwenu, unajua. Nafika pale kwenu kuna vitu ambavyo wananiambia mimi kama mtu wa kawaida sivielewi, unajua. Na kuulizia wewe, si nimekutana na mama yako, si na yule mwingine, si ndio ndugu yako. Eti ananiambia umekufa. Umekufaje yani?
Umekurupuka. Wewe umeona wapi muuaji aende kujitambulisha mwenyewe au kutoa posa mwenyewe? Wewe mwanzo nilikwambiaje kuhusu kwenda nyumbani?
Sasa mimi mbona nimeenda vizuri tu. Umeona kama mimi hivi nilivyovaa. Nimevaa leo suruali. Siku nilikuwa nimevaa pensi, leo nikaamua nivae suruali, maana niende pale niende kinizamu, lakini wao wananichanganya unajua yani.
Umeenda mwenyewe kufuata nini? Tafuta mtu aende kujitambulisha badala yako. Sasa wewe ndio muoaji, afu tena unaenda mwenyewe kujitambulisha. Hata ingekuwa mimi kwa kweli nisingekubali.
So sasa ndo anitishe vile, lakini mtu anakuambia mtu amefariki. Unajua mpaka nimeshangaa. Mbona ananichanganya?
Yani hiyo ni njama tu kwa kuwa tu hawataki wewe uende. Tafuta mtu mwenye heshima zake, mtu mzima, mwenye maadili, aende mwenyewe kujitambulisha badala yako.
Haina shida. Kuna mshikaji wangu pale mtaani anaga mara nyingi anawaozesha watu wengi, ni kama mshenga. Kwa hapa tu nipe lift nikazungumza naye mali aende huko. Mbona alishanichanganya pale. Kwa poa lakini.
Siku nyingine ndio ukome, kwa poa, hapana twende.
Ah. Mama amenichanganya mkufaje mke wangu jamani, mpaka nikanipagawa.
Bado.
Kwanza cha kwanza naomba niwaombe radhi. Yule ndugu yangu alifanya vitu vya kitoto. Unajua wakati mwingine vijana ukiwatazama hivi unaweza kumtazama kwa macho ukaona ana upeo mkubwa wa akili, lakini kitu alichofanya kwa kweli sio kitu cha msingi kabisa. Hakutumia busara wakati sio wakubwa zake wapo, tupo sio wakubwa zake. Kikubwa kilichonileta hapa ndugu zangu, nimekuja kutoa posa. Kuna binti yenu, kuna ndugu yangu alimuona.
Samahani basi. Unaweza ukarudia tena kidogo?
Yes.
Unasema?
Nasema kikubwa kilichonileta hapa nimekuja kutoa posa. Kuna ndugu yangu alimuona binti yenu hapa. Kwa hiyo kifupi Tunahitaji kutengeneza undugu. Tunahitaji kutengeneza familia moja.
Mbona alishakuja mara ya kwanza hapa?
Unasema umekuja kufanyaje? Hebu
Ndugu yangu, mimi naamini sisi binadamu sisi sote ni ndugu.
sikia nikwambie kitu kimoja. Mama, naomba hii show naomba niachie, maana sasa hawa naona mmeshazoea sasa. Yaani mmeshazoea. Alikuja kwa mara ya kwanza mwenzako hapa. Sio wewe unasema sio ndugu yako.
Na ndio maana nikaomba radhi.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja brother.
Umeona?
Mimi nimekuangalia tu hapa muda mrefu na tukenulia meno, sisi hatununui meno kitu cha kwanza. Sawa. Alafu kitu cha pili, mbona nyie hamwendi nyumba nyingine?
Ndugu yangu, ujue kwa hivi, ujue nadhani nao utakuja utakuwa na kijana, utakuwa na ndugu yako nao pia kuna sehemu anaweza akawa ameona labda msichana, labda ameona binti anahitaji kuoa. Nyumba kweli ziko nyingi, lakini yule ndugu yangu ameona hapa katika nyumba yenu.
Huyo ndugu yako hajakupa taarifa tulizompa sisi hapa? Au unataka kutuchanganya tu? Hajakupa taarifa tulizompa sisi hapa?
Mbona kuna taarifa zote ambazo
Hakuna taarifa zozote alizokupa, si ndio? Sasa iko hivi, huyo binti unasema unataka kumposa, sisi tulishazika. Mbona mnataka kutukumbusha mambo ambayo yamepita brother? Ni kitu gani mnatutaka? Mnataka tuonekane wabaya, si ndio? Mnataka tuonekane wabaya, ndani wafanye kitu kibaya, tuonekane wabaya hapa sisi.
Sorry ndugu yangu.
Mbona mnatutafutia vitu ambavyo sivyo? Eh? Mbona mnatafuta kufanya vitu ambavyo havifai?
Bwana
Nisikize ndugu yangu.
Oa mwanangu we, mimi
sikiliza.
Naomba unisikie.
siogopi. Usikia bi mkubwa, tulia bana.
Sawa. Mimi nimekuelewa.
Hawa wameshazoea. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hii ni mara ya kwanza na ya nini? Mara ya kwanza na mwisho ukikanyaga hapa bro. I swear to God. Mamangu mwanamke, nitakachokufanya utahadisia na wenzako. Aya, chimba. Sepa bana, potea.
Basi.
Mbona mnataka tufanye vitu ambavyo havifai jamani? Mnataka tuonekanaje kwenye jamii?
Basi mwanangu.
Tuwaumize mtuone wabaya.
Basi.
Tafuteni sehemu za kwenda nyingine bana se.
Yaani katika siku ambayo umenidhalilisha ndugu yangu, leo hii umenidhalilisha kweli kweli yani. Eh?
Sasa nimekuzalisha nini ndugu yangu?
Yaani wewe ndugu yangu, yani leo ndugu yangu Shaka umeamua kunivua nguo. Yaani kifupi umeamua kunitukana mimi na ndevu zangu hizi. Yaani mtu mzima kama wewe kunidhalilisha. Eh? Kumbe kule uliponituma ndugu yangu ulishaenda na majibu, ushapewa kila kitu. Yule binti ameshafariki.
Naona amekujibu hivyo hivyo.
Sasa unachoshangaa kitu gani? Ni kitu gani ambacho usichojua Shaka? Eh? Yaani unanipeleka ndugu yangu. Unanipeleka sehemu niende nikatoe posa, kumbe ndio kutoa posa marehemu, mtu ambaye shafariki, mtu ambaye shazika. Na wakumbusha watu majonzi ambao washasahau, mama watu wanalia. Ulitaka mimi nipigwe, unataka nifanye kitu gani mimi? Eh?
Ndugu yangu.
Hivi unajua uchungu wa kufa wewe? Unajua uchungu wa kufiwa?
Yaani unajua unanichanganya zaidi.
Wewe ni mzazi wewe?
Sikia tu. Unajua ni mwanamke mimi nimekutana naye tu. Nikatongozana naye na nikamwambia nampenda na tukaelewana. Nimeshaenda pale kwao ndugu yangu, nikutana na mama yake, mama yake akaniambia mtu kafariki. Ndio aliponichanganya na ndio maana nikaenda kukutana na yule mwanamke. Yule mwanamke akaniambia hapana, hujafuata desturi zetu za Kiafrika.
Hasa kama mama yake alikwambia kafariki, kwa nini ulinificha? Kwa nini usingeniambia? Eh?
Sikia kaka.
Ulitaka mimi nipigwe?
Sikia kaka. Yule mwanamke akaniambiaje? Ungempeleka mshenga wazazi wangekuelewa. Huo ni mchezo tu ambao anakuchezea, ndio maana nikakutuma uende pale. Sasa na wewe kama amekupa majibu hayo kwamba yule mwanamke amefariki unanichanganya unajua.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi Shaka nakudanganya? Unataka kuona mimi maneno ambayo nazungumza ni ya uongo haya? Eh? Mimi nimetaka kupigwa Shaka ujue. Jamaa kanyoa story kataka unipige ujue. La sivyo ni yani pale mimi nilikuwa nadhalilika ndugu yangu.
Nachukuliaje mimi? Sikia kaka.
Sasa nikwambie hivi, Shaka, nakuheshimu, ni ndugu yangu, ni rafiki yangu na nakujali na kuthamini kwa kila kitu. Yaani kama unajua kuna vitu vyako vya kipuzi ambavyo vina msingi, usije ukanishirikisha. Kama usinishirikishe kabisa, ukija kushika vitu vya msingi vya vijinga kama hivyo, haki ya nani? Mimi nitakuja nikuumize.
Sikia kaka.
Ukweli nakwambia yani.
Sikia. Mimi hapa nahisi kabisa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Huyu mwanamke simuelewi ana maana gani na mimi. Sawa, mimi nitajua nafanyaje.
Shaka. Shaka.
Oya Anta. Njoo mwanangu njoo. Jamaa kaja
Maliza watu.
Funguo. Hakuna mtu mwanangu. Tuingoe basi.
Tutekenye kama vipi? Wewe panda. Tulia sasa genya tu.
Wewe Tegenya!